Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tushikamane kwenye dini, kwamba dini si kitu cha mtu mmoja. Tuseme hiari zao mashehe, si dini ya mashehe. Hata na mtu mmoja mmoja wa kawaida ni dini yake. I'tisam ni mashirikiano kati ya aina mbalimbali za watu, vipaji mbalimbali vya watu wanaotengeneza jamii, wanaenda kwa mashirikiano wakiwa wana sera, wana dira, wana malengo, wana kila kitu. Ndo dini inaweza ikafanyika. Ikafanywa ni ya watu fulani, ya watu wa kikundi fulani, ya kabila fulani ya watu, haitakuwa ni dini. Mtume wetu katumwa kwa ulimwengu mzima. Allah ni mmoja, kitabu alichotuletea cha mwongozo kimoja, mtume wake aliyempa jukumu hili la kufikisha kitabu hicho ni mmoja, janna ambayo ni maisha ya milele kwa watu wema ni moja, na moto wa jahannam nao ambayo ni maisha ya milele ya watu wabaya ni mmoja huo huo. Tupo hapa kwa mahala pa muda pa mpito, na tunakokwenda kwenye maisha ya kudumu ni mbele, lakini maisha ya huko yanatayarishwa hapa. Mazuri yako ya akhera au mabaya yako ya akhera unayatayarisha mwenyewe hapa. Kwa hiyo agizo limekuja kutoka kwa Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Waumini ni wote, kuanzia huyo mtume aliyetumwa na watu wote waliomkubali na wakawa tayari kumtii, ni waumini. Ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah upeo wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ila ya kukuteni mkiwa kwenye Uislamu wenu. Muishi na Uislamu wenu mpaka mauti yakifika, muwe hapo. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni nyote na kamba ya Allah. Shikamaneni nyote na kamba ya Allah. Nilivyosema Uislamu ni dini ya jamii, maana yake kwa mfano zinapokuja sharia, kwa mfano sharia ya mambo ya familia moja moja inahusu mambo ya ndoa, talaka, eda na mambo mengine. Tizama amri zake zilivyokuja. Kwa mfano amri moja imekuja, ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja. Sasa tunaweza tukasema hapa anaambiwa mtume tu peke yake, lakini maagizo yaliyokuja baada ya wito, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, munapowaacha wake waacheni kwenye muda mwafaka kwenye eda zao, yani wakiwa kwenye tohara zilizo safi. Kaitwa mtume akapewa lile jukumu kwa sababu ndo overall in charge, ndo kiongozi wenu. Yeye ana jukumu ya kulisimamia hili kwa watu wake huku chini. Idha talaqtumun nisaa ni agizo kuanzia yeye na anaowaongoza. Sote kama jamii tunatakiwa tu implement hilo agizo. Kaitwa mtume akapewa agizo la umma mzima. Mfano mwingine wa pili katika Suratul Ahzabi aya 59, Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Wameitwa waumini wote, kama na wewe ni miongoni mwa hao, agizo linakuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha nakahtumul mu'minati, munapooa wake Waislamu. Muislamu kamuoa Muislamu, na ndivyo inavyokuwa. Muislamu hajajuzishiwa kumuoa kafiri. Kwa hiyo hii ni sharia ya ndoa, discipline ya ndoa, mahusiano ya kijinsia kati ya mbea mbili, mwanamme na mwanamke. Enyi waumini, agizo wameitwa waumini, lakini linahusu, lina apply kwenye familia moja moja, mahusiano ya mke na mume. Kwa hiyo mambo ya nyumba fulani ya mke na mume sio kwamba yanawahusu jamii nzima, lakini jamii nzima inahusika na kutekeleza sharia hiyo ya hilo agizo linalokuja.
Ni umma mzima unahutubiwa, japokuwa utakuwa unahusu sehemu ndogo ndogo, lakini umma usimamie hizi sehemu ndogo ndogo zifate utaratibu huo. Idha nakahtumul mu'minati, munapowaoa wake wanawake wa kiumini, waumini, thumma talaqtumuhunna, halafu mkawapa talaka. Waumini wanaambiwa mmoja mmoja, mukioa na kuacha, mnapowaoa wanawake Waislamu halafu mkawapa talaka, ma lam tamassuhunna, wanawake ambao mumewaoa na kuwapa talaka kabla ya kufanya jimai, hamjaingiliana nao. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, hapa nyinyi waume msihesabu kuwa kuna eda kwa wanawake hawa, madam hamjafanya nao tendo la ndoa, imefungwa nikah, mmepigwa hutuba, halafu zikatokea sababu zikapelekea muachane, nasema hatuna haja ya kuendelea na hii ndoa. Ndoa kama hii, wanawake ambao hamjaingiliana nao, fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, hamna eda, hakai eda mwanamke kama huyo. Kwa hiyo usisubiri kwa mwanamke huyo eda, kaachwa, wewe unataka kapose uoe. Famatiuhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, lakini sharia inakutakeni muwape kitoka nyumba, hata kama hamjafanya tendo la ndoa, wapeni chochote cha kwenda kuanzia maisha ya kwamba kaonja ndoa halafu kaachwa, ndio hiyo mutaa. Mnawapa chochote cha kuanzia maisha. Wasarrihuhunna sarahan jamila, na muachane nao kwa muachano mzuri usio na kashfa, vijembe na mambo mengine kama hayo. Agizo limekuja kwa umma mzima. Kwa hiyo familia moja moja au mtu mmoja mmoja anatakiwa awajibike kutekeleza agizo hili. Wengine watakuwa ni supervisors, na kama tulivyoambiwa tuhusiane, basi watakuwa wanatakiwa watu wa jamii hiyo wahusiane, maagizo kama haya yatekelezwe. Kwa hiyo dini yetu inachafuka, na sisi wenye dini tupo, tunashangilia, tunachekelea, tutahesabiwa sisi wote hatuna dini. I'tisam ni jambo muhimu. Tunatakiwa kama waumini tuishi kama waumini. Lazima tuwe na mfumo wa kushauriana, kuongozana, kuamrishana, kukatazana, ili yale yanayotakiwa yapambe wasifu wa jamii yetu na yale yasiyotakiwa tuyadhibiti pamoja. Ndo tutapata salama ya maisha yetu ya duniani na pia tutapata faida ya maisha yetu ya akhira. Tutahesabika tumeimplement maagizo tulopewa, tumeabudu, na ibada zetu zitakuwa na ujira insha Allah kwa Allah. Tusipofanya hivyo, tukashabikia maovu yanayoendelea na tukachukia na kuyakandamiza mema tulioambiwa tuamrishane, sisi hatutoitwa waumini tena. Na kila mmoja siku yake ikifika ya kufa, hafi katika Uislamu, atakufa kwenye yale aliyoyashabikia. Kwa hiyo sote tunashabikia starehe, anasa, dhambi, maasia yanayofanyika. Wasifu wa imani kwenye jamii yetu umeondoka. Hili ni tatizo tunapaswa kuamka na kushughulikia mara moja kwa salama ya nafsi zetu hapa na tunakokwenda pia. Ayuha alikhwatu ala'izza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.